الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل ثناؤه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba ya leo juu ya mimbar hii katika siku hii tukufu ya Ijumaa inayowafikiana na siku ya 17 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1434 Hijria, tunaendelea kuzungumza mfululizo wa yale mambo matano ambayo Uislamu umekuja kuyahifadhi katika maisha ya Muislamu. Tumekwisha kuzungumza kuhusu hifdhu din, tukazungumza baada ya hapo kuhusu hifdhu an-nafs, kisha tukatoka baada ya hifdhu an-nafs tukaingia katika hifdhu al-aql, kuhifadhi akili. Na leo bimashiati llahi ta'ala, maudhui ya khutba ya leo itahusiana na jambo la nne ambalo linapaswa kuhifadhiwa ndani ya Uislamu, nalo ni hifdhu al-ird, kuhifadhi hishma au hifdhu an-nasl au kuhifadhi kizazi. Haya mambo mawili yote yameshikana pamoja. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wa usul, baadhi ya wanazuoni wa mambo ya fiqh na mambo ya sheria wanasema ni hifdhu al-ird, na wengine wanasema ni hifdhu an-nasl, na yote hayo mawili ni jambo moja, kama tutakavyoona katika maelezo ya khutba hii biidhnillahi ta'ala. Ikiwa hatukuweza kumaliza, tutakamilisha sehemu ya pili katika khutba itakayokuja bimashiatillah. Irdh ambayo wengi wake ni a'rad, ni jambo ambalo Uislamu umelitilia mkazo sana katika dini na katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amesimama katika hajjatul widaa, katika khutbatul widaa, khutba yake ya mwisho ya kuaga dunia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba maneno yafuatayo. Anawaambia, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu wote ulimwengu mzima, akiwa amesimama katika Said ya Arafat, anawaaga Waislamu katika Hajjatul Wida, anawaambia Waislamu, inna dima'akum, hakika enyi Waislamu damu zenu, wa amwalakum, na mali yenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaikum haram, ni haramu juu yenu. Yani damu ya Muislamu mwenzako ni haram, mali ya Muislamu mwenzako ni haram, huwezi kuichukua pasina haki na pasina ridha yake, na heshima ya Muislamu juu yako ni haram. Uharamu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ka hurmati yaumikum hadha, ni kama uharamu wa siku hii ya leo. Alipokuwa anazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu wa Dhulhijja, fi baladikum hadhi, katika mji wenu huu wa Makka. Huu ndio utukufu wa heshima ya Muislamu katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo Mtume alayhi salatu wasalam akawa ni mwenye kulisisitiza mpaka katika mwisho wa kuondoka katika ulimwengu huu, ikawa ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anawakumbusha nayo Waislamu. Akasema vile vile Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ambayo ni sahih, imepokewa na Imam Ibn Majah fi Sunan, fi sunani, na Al-Hakim fi al-Mustadrak, na Al-Bazzar fi al-Musnad, kutoka kwa sahaba Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu. Anasema Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, ar-riba 72 baban, riba ina milango 72. Hii ni katika riwaya ya Al-Bara ibn Azib. Riba ina milango 72. Adnaha, madhambi yaliyo chini kabisa ya riba katika milango hiyo 72, adnaha mithlu ityani rajuli umma, madhambi yaliyo chini kabisa katika milango hiyo 72 ya riba, mfano wake, mfano wa madhambi yaliyo chini kabisa, mithlu ni mfano, ityanu rajuli umma ni mfano wa Muislamu kulala na mamake, kufanya uzinifu na mamake, ndiyo dhambi lililo chini kabisa katika ile milango ya riba 72. Wa inna arba riba, Mtume anasema katika hadithi hiyo hiyo, anakamilisha, sikizeni maneno haya kwa makini, anasema wa inna arba riba, na riba ambayo iliyo mbovu zaidi, istitalatu rajuli fi irdhi akhihi, ni Muislamu kuiangusha heshima ya ndugu yake Muislamu. Hiyo ndiyo riba iliyo mbovu kabisa katika riba ya milango 72 aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kama mwenyewe ufikirie, uzingatie hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa dhambi ambalo lilio chini kabisa katika milango haya 72 mfano wake ni sawa sawa na mwanadamu kulala na kufanya uzinifu na mamake. Sasa hiyo arba riba itakuwa na madhambi aina gani? Arba riba, Mtume anasema istitalatu rajuli fi irdhi akhihi, ni Muislamu kuikosoa na kuiangusha heshima ya Muislamu mwenzake. Hiyo ndiyo arba riba. Ukitaka kujua riba iliyo mbovu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, ndiyo hii riba aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha alhadithu sahihun kama dhakarna fi Musnad al-Bazzar wa Mustadrak al-Hakim wa Sunan Ibn Majah rahimahumullah ta'ala. Kwa hivyo mpaka hapa ndugu zangu Waislamu, inabainika kwamba heshima ya Muislamu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipa kipaumbele katika sheria. Heshima ya Muislamu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisisitiza. Heshima ya Muislamu, irdh, kuihifadhi irdhi ya Muislamu, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja katika hadithi nyingine ya kwamba Muislamu anaruhusiwa kuichunga heshima yake isivunjwe, kuichunga heshima yake isiharibiwe, mpaka ikiwa au hata ikibidi kwamba Muislamu huyo atauawa. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman qutila duna irdihi fahuwa shahid, na yule ambaye atauawa, atauliwa kwa sababu ya kuichunga irdhi yake, kwa sababu ya kuichunga heshima yake, fahuwa shahid, huyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufa ni shahid, kwa mujib wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tizameni ndugu zangu Waislamu, namna irdh, namna heshima ilivyowekewa mizan, ilivyowekewa uzito katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wanakuja Waislamu wanaichukua hii irdh, wanaichukua heshima ya Muislamu mwenzake kuwa ni jambo la sahali, kuwa ni jambo la kawaida au jambo ambalo halina thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watahsabunahu hayyinan, na mnadhani kwamba hilo ni jambo sahali, kuivunja heshima ya mwenzako Muislamu, kuivunja heshima ya mwanamke wa Kiislamu au mwanamume katika Uislamu. Tahsabunahu hayyinan, mnadhani kwamba hilo ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo ni jepesi katika Uislamu. Wa huwa inda Allahi adhim, hilo jambo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zito, ni kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa aya hii katika Sura An-Nur. Kutoka hapo tunasongea mbele ili tuulizane katika Uislamu ya kwamba ikiwa kuichunga heshima ya Muislamu ni jambo ambalo limewekewa uzito katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima tufahamu vile vile ya kuwa heshima hii ambayo anapawa Muislamu ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala darajat, ina daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna heshima ambayo ukiivunja basi madhambi yake huwa ni makubwa kuliko heshima nyingine, kwa sababu haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka wazi ndani ya Qur'ani na ndani ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishafahamu kuwa heshima na irdh ya Muislamu, jina la Muislamu mwenzako, heshima yake, nasaba yake, familia yake, kuyahifadhi mambo haya yote ni wajib kwa Muislamu katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifahamu hivyo, tufahamu ya kwamba kabla hatujaingia kumzungumza huyu Muislamu wa kawaida, lazima tufahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kabla ya hapo ndani ya Qur'an wamekwisha kutufafanulia kuwa heshima ya Muislamu akiwa ana madaraka katika Uislamu, Muislamu ambaye ana mchango mkubwa katika Uislamu, katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo heshima yake iko juu zaidi. Na hapa tunazungumzia wanazuoni wa Kiislamu, tunazungumzia masheikhe katika Uislamu, tunawazungumzia watu ambao wamejitolea kuutumikia au kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukosea heshima watu kama hawa, kuwakejeli watu kama hawa na kuwaharibia majina watu sampuli hii mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madhambi yake ni makubwa zaidi. Sababu ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafanya hawa wanazuoni kuwa ni warithi wa mitume, kama alivyosema katika hadithi ndefu, wajaa fihi, ndani ya hadithi hiyo Mtume anasema wa innal ulamaa warathatul anbiya, na mitume na wanazuoni ni warithi wa mitume, hawakurithi chengine chochote kutoka kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa elimu, isipokuwa wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa mafundisho ya hawa mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatumiliza. Kwa hivyo wanasema wanazuoni wa Kiislamu, kuvunja heshima ya watu sampuli hii, watu ambao wanaitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sawasawa na kuivunja heshima sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwafedhehesha au kuwakejeli au kuwaharibu majina hawa mashekhe au wanazuoni wa Kiislamu ambao wanashughulikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sawasawa na kuikejeli na kuiharibu na kuiteremsha hadhi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote mawili yanakwenda sambamba, kwa sababu utakuwa umemkosea wakati huo unapofanya hivyo, umemkosea Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na umemkosea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema mwanachuoni katika tabi'in Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala, anasema sinfani minan nas, kuna watu aina mbili katika watu. Idha salaha, hawa watu wawili wakinyoka, wakiwa sawasawa katika mstari ulionyoka, salaha an-nas, watu vile vile watakuwa wako katika njia ya sawa. Wa in fasada, na watu hawa aina mbili lau watakwenda kombo, lau watakuwa na ufisadi, hawa watu aina mbili, fasada an-nas, na watu vile vile wataingia katika ufisadi. Akaulizwa Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah, man huma ya Abdullah, ni nani hao sampuli ya aina watu au aina ya watu aina mbili ni kina nani? Anasema Abdullah, humul muluku wal umara. Aina ya kwanza ni watawala, ni watu walio na madaraka katika nchi, na aina ya pili ni al-ulama, ni watu waliopewa elimu. Watu waliopewa elimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu aina mbili lau watanyoka katika mujtama, basi mujtama wa Kiislamu utakuwa katika njia ya sawa. Na hawa watu aina mbili lau watakwenda kombo, basi mujtama wa Kiislamu vile vile utaingia katika ufisadi. Ndio maana kuwakosoa watu aina hii, kuwakejeli watu sampuli hii, kuwakosea heshima wanazuoni wa Kiislamu katika mujtama wa Kiislamu. Kwa mkuta Muislamu anasimama akwambia shekhe yule fulani ana hivi, yule amefanya vile, huyu amefanya hivi, bali inafika mpaka hadi ya watu kuchukua aina fulani ya mambo ambayo wanayanukulu katika maisha yao, wanayanukulu katika mujtama wa Kiislamu kupitia katika internet, kupitia katika masimu, kupitia katika masidi, watu wanaoneshana fedheha za watu waliopewa na elimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya mambo au sehemu hii, jambo ambalo tutakuja kulisisitiza zaidi biidhnillah ta'ala katika sehemu ya pili ya khutba hii, madhambi ya kueneza uchafu au uovu wa kueneza uchafu, namna jambo hili lilivyo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mola mtukufu katika sura An-Nur, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Wale watu ambao wanapenda kwamba uchafu uenee kati ya waumini, wale watu ambao wanafurahia, wana raha ya kusikia kwamba kuna uchafu ulioenea kati ya waumini na Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema lahum adhabun alim. Ile kupenda peke yake, basi Mwenyezi Mungu anakuambia lahum adhabun alim, watakuwa na adhabu kali fi dunya wal akhirah. Tena sio akhira peke yake, inaanza hapa duniani. Adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaanza duniani kwa yule anayependa peke yake kwamba uchafu uenee kati ya waumini, kabla hujafika kwa mwanachuoni, kabla hujafika kwa mtu aliyepewa elimu. Muislamu wa kawaida ukimtangazia uchafu au kule kwamba wewe umesikia ule uchafu ukaona raha kwamba Muislamu amezungumzwa kwa jambo mbaya, ukanyamaza, kwa sababu as-sukutu alamatu ridha, ukinyamaza ni alama kwamba umeridhia. Hii ni kupenda. Basi ujue Mwenyezi Mungu anakuambia Subhanahu wa Ta'ala, lahum adhabun alim, utakuwa na adhabu kali fi dunya wal akhirah, katika dunia hii na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala يوم القيامة. Mambo mazito katika Uislamu, mambo mazito ambayo watu leo wanayachukua kwa sahali, wanayachukua na kuyafanya kama mambo ya kawaida. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fi surati An-Nur, tahsabunahu hayyinan, nyinyi mnadhani haya ni mambo ya sahali, mnadhani haya ni mambo ya kawaida. Mwenyezi Mungu anasema wa huwa inda Allahi adhim. Hapa tunasimama katika kifungu hichi, kifungu cha heshima ya wanazuoni, heshima ya watu waliopewa elimu.
kabla hatujaingia katika heshima ya Muislamu wa kawaida, kwa sababu watu hawa kama tulivyotanguliza wana manzila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wana taadhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa kuna jambo ambalo muhimu lazima tulizingatie, lazima tuliweke maanani, lazima saa zote tuwa tunafahamu na kusoma na kusikia mambo haya ya kuambatana na manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanazuoni hawa wanaozungumzwa hapa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ulama warathatul anbiya, ni wanazuoni aina gani? Kwa sababu hapa kuna hikma, hapa kuna siri ambayo imefichika. Wanazuoni wa Kiislamu wanatubainishia siri hii ndani ya vitabu vya Kiislamu, ndani ya vitabu vya sheria. Na wachukua ala sabili almithal, tunakwenda kufungua katika kitabu cha mmoja katika wanazuoni waliozama ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Allama Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, anatunukulia maneno ambayo napenda muyasikize maneno haya kwa makini, muyafahamu, ili tupate kuyaambatanisha na maneno haya ambayo tumeyataja sasa hivi. Anasema Al-Allama Ibn al-Jawzi, kuna wanazuoni wawili majina yao yamefanana. Huyu tunayemzungumza hapa ni Ibn al-Jawzi, sio Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya ni mwingine, na huyu ni Al-Allama Ibn al-Jawzi rahimahullah, mtungaji wa kitabu mashuhuri kinaitwa Talbis Iblis. Anasema mwanachuoni huyu Ibn al-Jawzi katika kitabu chake vile vile chengine mashuhuri kinachoitwa Saidul Khatir, katika ukurasa wa 194, anatuambia mwanachuoni huyu maneno yafuatayo. Isma'u, anawaambia wale watu waliokaa nao katika wanazuoni na katika tulabul ilm, watu wanaotafuta elimu, anawaambia wanafunzi wake na wanachuoni wakati huo. Huyu Ibn al-Jawzi anawaambia isma'u rahimakumullah, sikizeni kwa makini, rehma za Mwenyezi Mungu ziwashukeni. Innahu biqadri ijlalikum lillahi azza wa jalla, hakika kwa kiasi munachomtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kiasi ya ijlal, kwa kiasi ya utukufu mnaompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yujillukumullah, vile ambavyo utakavyompa utukufu, vile ambavyo utakavyompa ijlal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio vile vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakutukuza. Wa bimiqdari ta'dhimi hurmatihi, na kwa kiasi cha kuutukuza utukufu au heshima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yu'azzimu Allahu hurmatakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ataichunga heshima yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile atainua jina lenu na heshima yenu katika ulimwengu huu. Kwa kiasi ambacho wewe Muislamu utamheshimu Mwenyezi Mungu, kwa kiasi ambacho wewe Muislamu mwenyewe utamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua kadri yake na kujua heshima yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kiasi hicho hicho ambacho Mwenyezi Mungu naye vile vile atakutukuza na atakupa heshima yako. Halafu anasema Ibn al-Jawzi maneno haya kwa yule ambaye atakakwenda kuyasoma zaidi, narudia, yako katika Saidul Khatir ukurasa wa 194. Anasema Al-Allama Ibn al-Jawzi rahimahullah, wala qad ra'aytu wallah, na hakika nimekwisha kuona na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, man anfaqa umrahu fil ilm, mtu ambaye ametoa umri wake wote katika kutafuta elimu, mtu ambaye ametoa umri wake wote katika kutafuta elimu, thumma ta'adda alhudud, halafu mtu huyo amevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba alitafuta elimu umri wake wote, ila an kabirat sinnu, mpaka akawa mzee, bado yuko katika mfumo wa kutafuta elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini mtu huyo anasema Ibn al-Jawzi, thumma ta'adda al-hudud, halafu alivuka mipaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaingia katika hawa ya nafsi, akaingia katika hawa ya shaitan. Pamoja na kuwa tafuta elimu, anasema Ibn al-Jawzi, ila an kabirat sinnu, mpaka kichwa chake kimewaka mvi, bado atafuta elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alipotoka, yuko katika hawa ya nafsi, yuko katika hawa ya shaitan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Allama Ibn al-Jawzi anasema rahimahullah, fahana 'inda al-khalq, mwanadamu huyo au muislamu huyo baada ya kupitia mambo kama haya, anasema Ibn al-Jawzi, fahana 'inda al-khalq, akawa ni mtwevu, hana thamani yoyote mbele ya watu, pamoja na elimu yote alionayo, pamoja na kule kutabahar kwake katika elimu, lakini kwa sababu taadda al-hudud, alivuka mipaka, fahana 'inda al-khalq, akawa ni mtwevu mbele ya watu, hana thamani yoyote. Fakana an-nas, ikawa watu la yaltafituna ilayhi, hawamwangalii wala hawamshughuliki wala hawamtizami, ma'a ghazarati ilmi, pamoja na kujaa kwake kwa elimu na uhodari wake katika dini. La yaltafituna ilayhi, watu hawamsikizi wala hawamshughulikii wala hakuna ambaye wamtia maanani. Hii ni kwa sababu ya kumkosoa, kwa sababu ya kukosa heshima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Ibn al-Jawzi, biqadri ta'dhimi hurmatihi, kwa kadiri ya kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yu'azzimu Allahu hurmatakum, Mwenyezi Mungu ndiyo vile vile atainua heshima yenu na jina lenu. Kwa hivyo si muhimu Muislamu kuwa ana dini ana elimu kupita kiasi katika sheria. Si muhimu Muislamu kuwa ana manzila au ana hadhi fulani au ana jambo fulani katika dini. Hayo yote hayana umuhimu, kwa sababu ikiwa hujampa Mwenyezi Mungu heshima yake, kwa sababu ikiwa hujamkadiria Mwenyezi Mungu kadari yake, wama qadarullaha haqqa qadri, madha yahsul? Fahana inda alkhalq, utapotea thamani mbele ya watu. Na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianna aljazaa min jinsi al-amal, kwa sababu kama ambavyo unavokopa ndivyo utakavyolipwa. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Aljazaa min jinsi al-amal, wafufuliwa kipofu يوم al-qiyama kwa sababu ulikuwa wewe ni kipofu katika ulimwengu huu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu anaendelea kusema Al-Allama Ibn al-Jawzi, wala qad ra'aytu wallahi man raqaba Allah, na vile vile nimekwisha kuona, anasema huyu mwanachuoni, nimekwisha kuona mtu ambaye alikuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma'a ma fihi min qusur, pamoja na upungufu wake wa elimu, bil idafati ila dhalika al-alim, pamoja na upungufu wake wa elimu kulinganisha na yule mwanachuoni tuliyemtaja sasa hivi. Lakini kwa sababu ya muraqabatullah, kwa sababu ya khashya, kwa sababu ya ikhlas iliyo ndani ya moyo, madha hasal? Fa'azzamahu Allah fi qulubi an-nas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya ni adhim. Mwenyezi Mungu akainua jina lake, akamfanya ni mwenye kupendwa katika moyo wa watu. Hii ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu katika wanadamu. Kwa hivyo hawa wanazuoni tunaowazungumzia, wakati wewe Muislamu utakapoona kwamba imefika wakati heshima zao zimevunjwa, imefika wakati hawana thamani katika mujtama, hakuna ambaye awashughulikia, shekhe anasimama azungumza maneno, mtu akwambia wachana naye, mtu akwambie yule fulani ana hivi ana vile ana vile. Mwanachuoni kama huyo, tizama sera yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu huyu Al-Allama Ibn Qayyim anasema biqadri ta'dhimikum lihurmati Allahi azza wa jalla yu'azzimu Allahu hurmatakum. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ni muhimu hasa wakati huu katika mujtama wa Kiislamu, wakati ambapo wafuasi wa Kiislamu, wafuasi wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanahitajia qudwa, wanahitajia wanazuoni wa kisawasawa wanaoitwa ar-rabbaniyun, walio na ikhlas, ambao wamemkwilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in anawaambia tabi'in, anawaambia waislamu wenzake wakati huo, wakati alqurun alula, alqurun almufaddala, wakati ambapo watu wote wako katika uongofu, hakuna upotofu ulioko sasa. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anawaambia watu wake, innakum fi zaman, nyinyi hivi sasa mko katika wakati qalilun ulamauhu kathirun khutabauhu, mko katika wakati ambao wanazuoni wake ni wengi lakini makhatibu wake ni kidogo. Mko katika wakati ambao wanazuoni ni wengi, watu waliopawa elimu, watu waliotunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na elimu za kisawasawa, arabbaniyun ni wengi wakati wa Abdullah ibn Mas'ud. Qalilun khutaba'u, lakini wazungumzaji wake ni kidogo. Makhatibu wakati wa Abdullah ibn Mas'ud, watu wenye kutoa mawaidha walikuwa ni wachache sana, lakini ulama walikuwa ni wengi. Wasayati alaykum zaman, na mtajiliwa na wakati enyi Waislamu, qalilun ulama'u, wanazuoni wao ni wachache sana, kathirun khutaba'u, lakini makhatibu wao ni wengi, wazungumzaji wengi wanajitokeza, lakini waliopawa elimu ya kisawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wachache. Kwa hivyo yatakayotokea ni kuwa watu katika zama hizo, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas walakin yaqbidu al-ilm biqabd al-ulama hatta idha lam yabqa 'aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhala, mpaka wakati ambapo itakuwa hakuna tena elimu, wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaondoa wanazuoni wa kisawasawa mmoja baada ya mwingine, wanaondoka. Watakaobakia kina nani? Watakaobakia ni watu ambao ni majuhal, watu ambao mbele ya nadhar za watu, watu ambao kulingana na fahamu za watu wengi wanadhani kwamba hawa ni wanazuoni, lakini si wanazuoni, hao ni khutaba, hao ni uadh, hao ni wazungumzaji, watu ambao waliyadhu billah wengi wao wako katika mifumo isiyokuwa na mfumo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndiyo ikapatikaniwa tanahur, ndiyo ikapatikaniwa huu utenganifu ulioko kati ya Waislamu leo. Hisabu mapote ya Kiislamu katika mujtama wa Kiislamu leo, hata usende mbali, usende nchi ya mbali, nchi ya jirani, wala usende nchi ya kupita katika bara la Afrika, hapa katika kitongoji chetu, hapa katika mji wetu huu tunaoishi, mapote ya Kiislamu ni mangapi? Na kila moja katika mapote hayo wanadai kuwa wanazuoni. Kila moja katika mapote hao, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila moja adhani sisi shekhe wetu ndiyo shekhe, sisi mwanachuoni wetu ndiyo mwanachuoni, nyinyi mliye naye ni mtu aliyepotea. Hivi ndivyo ilivyo leo katika mujtama. Anasema Abdullah ibn Mas'ud katika athari nyingine, la yazalu an-nasu bi khair, watu hawataishi kuwa katika khairi, ma zala ulamauhum min kibarihim wa umanaihim, maadamu wanazuoni wao ni watu walio na ukweli, watu walio watukufu na watu walio waaminifu. Fa idha akhadhu al-ilm, lakini ikifika wakati watu kama hao ambapo watachukua elimu hiyo, min sigharihim wa shirarihim, kutoka kwa watu ambao ni waovu wao, halaku watu kama hao wanapotea. Maneno haya ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anasema vile vile tabi'i, Mungu awe radhi naye, anasema sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla akiingia katika maneno ya tabi'i Muhammad ibn Sirin, anasema sahaba wa Mtume Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, anasema yushiku, inaogopewa, an yadhhara shayatin, Inaogopewa kufika wakati ambapo mashetani ambao qad awthaqaha Suleiman, mashetani ambao Suleiman alikuwa amewafunga, inaogopewa kufika wakati mashetani hao watadhihirika. Yufaqihuna an-nasa fi din, ati wao wanawafundisha watu mambo ya dini. Anasema Abdullah ibn Amr, shayatin, mashetani qad awthaqaha Suleiman, ambao walikuwa wamefungwa na Suleiman alayhi salam. Maneno mazito ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na tabi'in kina Muhammad ibn Sirin, wanasema inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu wa kuzingatia maneno kama haya, kuzingatia ya kuwa heshima ya Muislamu ni tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo ambalo ni tukufu zaidi katika heshima hiyo ni heshima ya watu waliopewa elimu, watu ambao wana manzila ya elimu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio waliopewa elimu ya wale wanaodai kwamba wamepewa elimu au waliopewa elimu wa aina hii aliyosema Ibn al-Jawzi, ambaye baadaye taadda al-hudud, anavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ar, haya ni mambo ya aibu. Lakini iwapo itatokea wako wanazuoni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowachagua watu kama hawa, lazima na ni wajibu kwa Waislamu kuwapa heshima yao. Lau itatokea kwamba wamekosea, kuna uslub, kuna aina ambayo ni mahsus ya kwenda kuwarekebisha Waislamu waliopewa elimu aina hii. Wanafuatwa moja baada ya mwingine na watu ambao ni udul, na watu ambao ni thiqat, watu ambao ni wana elimu vile vile, wanajua hii ni munkar na hii ni haq, wanakwenda kuwarekebisha watu kama hao. Lakini sio watu wa aina yoyote, sio watu ambao ni masufaha. Unasimama kumkosoa mtu aliyepewa elimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tufahamu vile vile katika kumaliza khutba hii ya kwamba wanazuoni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaoitumikia dini yake ni sampuli mbalimbali. Sio kila mmoja ni mwanachuoni. Usidhani kwamba kila mmoja anayesimama na kushika microphone huyo ni shekhe au huyo ni mtu aliyepewa elimu. Sikiza yale maneno anayozungumza. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au la? Kwa sababu wengi katika watu wanazungumza hawa ya nafsi zao. Wengi katika watu wanazungumza, wanatumia member za misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueneza fikra zao za kibinafsi, kueneza hawa za nafsi zao. Yale wanaoyaona katika nafsi zao ndio wanaoyatoa kuwapa Waislamu, halafu wanatafuta dalili kuilazimisha dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubaliana na hawa ya nafsi yake. Haya ni mambo ya hatari. Haya ni mambo ambayo Waislamu leo tunaishi katika mifumo kama hii. Kwa hivyo tuwe waangalifu. Wanazuoni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana heshima zao, lakini kuna tahadhari, kuna hatari inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa lau wanazuoni hao wenyewe watamkosea heshima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakosa kufahamu manzila na cheo na heshima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa wao wenyewe ni watoevu. Mwenyezi Mungu anavunja heshima zao na anaporomosha majina yao katika mujtama, wanakuwa hawana thamani. La yaltafituna ilayhi ma'a ghazarati ilmihi, kama alivyosema Ibn al-Jawzi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. واعلموا رحمكم الله أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ألهمنا أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيها أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وكلمة الحق في الغضب والرضا، وكلمة الحق في الغضب والرضا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.